Wewe kijana wa hapa Kwale, wewe muungwana wa Msambweni, tumejenga ICT hub, tumeweka kompyuta, tumeweka internet, tumeweka stima, tumeweka mwalimu viongozi wa Kwale, Kenya wote pamoja. Na wauliza watu wa Kwale, mnataka tukue pamoja ama tutengane? Tuwe na umoja ama tutengane? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Kwa hivyo tuungane, tushirikiane, ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hasa nyinyi watu wa hapa Pwani, mara nyingi mulijihisi ya kwamba muliwachwa nyuma, mulibaguliwa, mukatengwa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukisonga mbele, tumeamua siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki na migawanyiko tunazika. Sote tunasimama pamoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Wakwale, nataka munisikize kwa makini, na Wapwani pale nyuma, katika tukisonga mbele, hamutabaguliwa tena, hamutatengwa tena, hamutawekwa kando tena. Tunatembea kwa pamoja tukienda mbele kama watu wa taifa moja, taifa letu la Kenya. Sawa jameni? Mimi nataka niwaambie, hata kama mtatamani kubaki nyuma, sitawaruhusu. Hata kama ni kwa lazima, hamuwezi kubaki nyuma tena. Tunatembea pamoja. Ninyi mnanielewa? Eh? So mimi nimefurahi sana. Hapa tunapatiana hati miliki. Nimefika hapa pia kwa shughuli ya kupatiana hati miliki. Tumetengeneza hati miliki ya mashamba 6,200 ya watu wa Kwale. Leo hizo title ziko hapa, wenyewe watu tutawapatia hati zenu za kumiliki ardhi. Na kwa sababu nilisema wakati wa uchaguzi, donda sugu, tatizo sugu la mambo ya uskwota pwani hii lazima tuimalize, na serikali ya kumalizana na uskwota ni serikali hii ambayo tuko nayo saa hizi. Nyinyi mnanielewa? Na tayari tumekubaliana na viongozi wenu, tuko na priority list ya zile absentee landlords ambazo tutalipa mashamba yao wananchi ambao wanaishi hapo, tuwagawie iwe ni kwao, tuwapatie hati miliki.